Ndugu zangu ni wapenzi watukufu wa Kiislamu, imaratul masajid, kuimarisha misikiti, nini inakusudiwa? Makusudio yake ni nini tunavyosema kuimarisha misikiti? Yawezekana tokea mwanzo mtu haelewi kuimarisha misikiti. Sawa, tumesikia ubora wake na habari zake. Nini makusudio? Imaratul masajid ayuha alahibba laha nauaini, kuimarisha misikiti kuko kwa aina mbili, hisia wa maanawiya. Kuimarisha misikiti, ndugu zangu ni wapenzi watukufu wa Kiislamu, tunaposema kuimarisha msikiti ama kuimarisha misikiti, aina ya kwanza ya kuimarisha misikiti ni inapatikanwa kwa kitendo cha mtu kununua ama kuweka wakfu, kuandaa, kutafuta ardhi, yani maeneo ambayo itaenda kujengwa, kuwekwa majengo ambayo yataleta maana ya misikiti. Hii ndiyo maana ya kuimarisha misikiti, aina ya kwanza ya maana hizo. Na aina ya kwanza ya kuimarisha misikiti ni kuijenga, kunyanyua majengo, ukanunua ardhi. Allah kakujalia una ardhi, una maeneo mengi, ukatoa wakfu kwa ajili ya Allah, pajengwe misikiti, watu wamwabudu Allah tabaraka wa taala. Hii inaitwa kuimarisha msikiti. Hii ndiyo maana ya kuimarisha msikiti. Lakini si hivyo tu kujenga mtu aliyetoa eneo ama akasimamisha jengo zima, bali hata ambaye atasimamia sehemu katika ufanikishaji wa msikiti. Kivipi? Yani mtu akatoa shilingi yake moja ili kufanikisha ujenzi wa msikiti, ili kununua eneo la msikiti, basi huyu anahesabika naye ameimarisha msikiti. Mtu ambaye amefanikisha lolote katika msikiti, basi huyu anahesabika ameimarisha msikiti. Miongoni mwayo ni kama vile masala ya usafi. Mtu akasimamia usafi wa msikiti, akasafisha msikiti, akamlipa mtu asafishe msikiti, akanunua vifaa vya msikiti, huyu anahesabika ameimarisha msikiti. Kufanikisha chochote katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala, yote haya yanajumuika katika namna ama katika jambo hili la kuimarisha misikiti. Na watu wanaofanya hivi, kama tulivyoona sifa ambazo Allah tabaraka wa taala amewamwagia, ni watu wenye imani kikweli kweli, ni watu wenye kufanya yale Allah anayoyapenda na kuyaridhia. Lakini wanazuoni wanasema katika kuimarisha misikiti ni mtu kuhakikisha Allah amemjalia kwa kadiri alivyomjalia, akanunua eneo, kujenga markaz, kujenga kituo cha kidini, kujenga kituo cha kulelea mayatima, kujenga kituo kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma dini waende wakakae pale mahosteli, watu vijana wanaosoma dini ya Kiislamu wakaenda kulala sehemu hizo. Huyo mtu anahesabika naye ameimarisha misikiti. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu wa Kiislamu, kwa maana hii nitumie fursa ya kipekee kabisa kuwahimiza ndugu zanguni wapenzi watukufu wa Kiislamu juu ya jambo hili la kuimarisha misikiti katika nyanja hii, katika aina hii ya kusimamia majenzi na kufanikisha mambo mbalimbali misikitini. Namuhimiza kila Muislamu ambaye yuridu an yukhrija shay'an min malihi, anakusudia kutoa chochote katika mali yake, liyakuna sadaqatun jariya, ili mali yake hiyo ije kuwa ni sadaka yenye kuendelea, sadaka ambayo ataendelea kunufaika nayo mpaka siku ya Kiyama baada ya kufa kwake. Falyukhrijuhu al'an, basi hakikisha unatoa sasa, hakikisha unajitolea sasa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, katika hali hii ya uzima, hali hii ya afya, uhai uliokuwa nao. Tumia fursa ndugu yangu Muislamu, jitolee kununua maeneo, jitolee maeneo, jitolee kusimamisha majengo ya misikiti, jitolee kufanikisha huduma mbalimbali katika misikiti, kwani hakika ukifanya hivyo utakuwa umeingia katika lile jambo linalosemwa kuimarisha misikiti. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu wa Kiislamu, amma an-naw'u thani, aina ya pili, min anwa'i al-imarati al-masajidi, katika aina za kuimarisha misikiti, al-imaratu al-ma'nawiyya, ni kuimarisha misikiti kimaana. Fakaifa yakunu, inakuwa vipi kuimarisha misikiti ndugu zanguni wa Kiislamu?
Kuimarisha misikiti kimaana, fayakunu bitaraddudi alaiha wa iqamati aljamaati waljuma' wal-i'tikafu fiha wa ghairi dhalika min al-anshitati ad-diniyya. Inakuwa mtu ameimarisha msikiti kimaana kwa kuizunguka misikiti, kuiendea misikiti, kuhudhuria katika misikiti. Kivipi? Kwa kuswali swala tano misikitini. Kivipi? Kwa mtu kutekeleza ibada ya sala ya Ijumaa msikitini, kukaa itikafu msikitini na mambo mengineyo katika nashat, katika shughuli mbalimbali za kidini. Mtu anahesabika huyu ameimarisha msikiti. Miongoni mwayo tilawatu kitabullah, mtu kusoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala, ukakaa kusoma Qur'an ndani ya msikiti, basi wewe unahesabika umeimarisha msikiti. Wadhikri waddua, lakini vile vile ukawa unafanya adhkari msikitini, unasoma dua mbalimbali msikitini, hakika hapo nawe utaingia katika maana ya kuwa unaimarisha msikiti. Na aina hii, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, ndio aina iliyokuwa bora zaidi mtu kuimarisha msikiti, kwani si wote ambao tunaweza kutoa pesa na kujenga misikiti ama kununua maeneo ama kufanya ya kufanya, lakini sote tunaweza kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala maadamu tuna akili salama na tumefikia baligh. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, katika kuimarisha misikiti ni kuhakikisha unaiendea misikiti, unaenda msikitini kutekeleza ibada mbalimbali. Lakini mbali na ibada tu, wa iqamati ad-durusul ilmiya wa huduriha, na kuweka darsa za kielimu misikitini. Yani mtu ukaacha mambo yako ukaenda msikitini na kuanzisha darsa. Wewe ni msomi ukaanzisha darsa, ustadhi wewe, sheikh, maalim, ukakaa msikitini unafundisha, basi wewe umeimarisha msikiti. Lakini yule ambaye anakaa naye kwenye darsa hizo, kuhudhuria darsa, naye anahesabika ameimarisha misikiti. Anasema Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani tukufu, akitaja sehemu ama akitaja misikiti ya kwamba ni maeneo, ni nyumba ambazo zinatoa nuru, zinaangaziwa na nuru ya Allah tabaraka wa taala, anasema fi buyutin, misikiti hii nuru ya Allah tabaraka wa taala inapatikana ndani yake. Tena misikiti hiyo adhina Allah, Allah ameamrisha, ameidhinisha, an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Allah tabaraka wa taala anasema, anatoa habari za misikiti hii kwamba ni sehemu zinazopatikana nuru ya Allah tabaraka wa taala, na Allah ameamrisha an turfa wa yudhkara fiha ismuhu, inyanyuliwe hii misikiti, iimarishwe, yani ijengwe misikiti, iboreshwe misikiti, itimiziwe huduma ambazo zinahitajika kupatikana katika misikiti hiyo. Wayudhkara fiha ismuhu, lakini si hivyo tu, na litajwe jina la Allah tabaraka wa taala, Allah atajwe ndani ya misikiti. Lakini yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, na Allah tabaraka wa taala atajwe, adhukuriwe, atakaswe katika misikiti hiyo katika nyakati za asubuhi na nyakati za jioni. Kisha Allah akawataja watu hao wenye sifa ya kuimarisha misikiti, kuimarisha ambako Allah amekuidhinisha ndani ya aya hii kama anavyobainisha, anasema rijalun, ni watu hao wanaume wenye sifa ya wanaume kikweli kweli, ndio wanaoimarisha misikiti. Hao ndio wanaoimarisha misikiti, sifa yao ni wanaume. Wanaume hao la tulhihim tijaratun wala bay', hawashughulishwi na mambo ya kidunia, biashara zao, kuuza kununua, hakuwashughulishi wao an dhikrillah, wakaacha kumtaja Allah tabaraka wa taala, wakaacha kuimarisha misikiti, nyumba za Allah tabaraka wa taala. Kuuza kwake na kununua kukamshughulisha, dunia yake ikamshughulisha, akaacha kufanya kheri ya kujenga misikiti, kufanikisha huduma za misikiti, akaacha kufanya kheri ya kuiendea misikiti kwa kufanya ibada. La, Wanaume wenye sifa ya wanaume kikweli kweli, la tulhihim tijaratun, Allah anasema ni wale ambao hawashughulishwi na kuuza kwao wala kununua kwao, kwa ujumla hawashughulishwi na dunia yao, an dhikrillah, na wakaacha utajo wa Allah tabaraka wa taala, wa iqama sala, na wakaacha kutekeleza ibada ya sala, wa itai zaka, eti sababu ni dunia ikawashughulisha wakaacha mambo hayo. La, hawana sifa hizo. Wanaume kikweli kweli, mambo hayo ya dunia yote yatasimama kwa ajili ya kumtaja Allah, kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya kutoa zaka ya mali zao, kutoa kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini wanafanya hivi? Allah anawataja yakhafuna yauman, hakuna kinachowasukuma wao wakayafanya hayo mpaka wakasifika na sifa ya wanaume kikweli kweli, mpaka wakasifika na sifa ya kuimarisha misikiti. Hakuna isipokuwa yakhafuna yauman, wanaiogopa siku hiyo ambayo tataqallabu fihi alqulubu wal absar, macho na mioyo vitakodoka, vitageuka, vitapigwa na butwaa siku hiyo kutokana na mazito ya siku hiyo. Wanaogopa mazito ya siku hiyo, basi wakawa wanasifika na jambo kubwa la kuimarisha misikiti kwa kutoa, kutekeleza ibada, na wakawa ni wanaume kikweli kweli. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu wa Kiislamu, kuimarisha misikiti, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo anataja katika maneno yake anasema, sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu, watu saba hao Allah tabaraka wa taala atawafunika katika kivuli chake siku ya Kiyama, siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli chochote isipokuwa ni kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Watu watakingwa na kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Katika watu hao ni watu saba tu watakaopata kivuli hicho. Akamtaja mmojawapo akasema, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu ambaye moyo wake umefungamana na misikiti, na mtu ambaye ana sifa ya kuimarisha msikiti. Vipi? Anaenda msikitini, anatekeleza ibada misikitini, akisikia adhana yeye anaenda msikitini. Moyo wake na msikiti ni kama ambavyo unavyomuona samaki ndani ya maji. Mtume sallam anasema mtu wa sampuli hii ambaye ana kawaida ya kuiendea misikiti, basi huyu ni katika watu saba watakaofunikwa na kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Katika maneno mengine Mtume sallam anasema idha raaitumur rajula, pindi mtakapomuona mtu ya'tadu bil masjidi fashhadu lahu bil iman, mkimuona mtu katika maisha yenu yeye ana kawaida, ana mazoea ya kuenda msikitini mara kwa mara, fashhadu lahu bil iman, mtu huyo mshuhudilieni ya kwamba ni muumini wa kweli. Mtu ambaye anaacha mambo yake anakimbilia msikitini, anaenda kutekeleza ibada za Allah tabaraka wa taala, Mtume sallam anasema huyo ni muumini wa kweli. Ndugu zanguni, tunazungumzia imaratul masajid. Waqad kana al-arabu yu'ammiruna al-masjid al-haram bil-khidma was-siqaya wal-hijaba. Zama za huko nyuma kabla ya Uislamu, Waarabu wa mji wa Makka, Makureish, walikuwa wanaheshimu sana msikiti, nyumba ya Allah tabaraka wa taala ambayo ni Al-Kaaba. Walikuwa wakiimarisha msikiti huko nyuma kabla ya Uislamu. Waarabu hao wa mji wa Makka walikuwa wanaheshimu sana msikiti, walikuwa wanaimarisha msikiti, nyumba ya Allah tabaraka wa taala ambayo ni Al-Kaaba. Walikuwa wakitoa huduma mbalimbali, wakifanikisha mambo mbalimbali katika nyumba ile. Walikuwa wakiwanywesheleza, kuwahudumia wale wanaoiendea nyumba ile kwa ajili ya ibada, wanawapa mahitajio ya msingi na ya muhimu. Lakini si hivyo tu, walikuwa wakiilinda nyumba ile. Nini maana ya kuyasema haya? Kabla ya Uislamu watu walipata kuwa na akili ya kuona umuhimu wa kuhimiza, ya kuimarisha misikiti ya Allah tabaraka wa taala. Vipi sasa sisi ni Waislamu, Uislamu umeenea. Kwa nini Muislamu uwe nyuma na jambo hili la kuimarisha misikiti ya Allah tabaraka wa taala, tena kwa aina zote ambazo tumezitaja?
Ikiwa wao walikuwa wakifanya hivyo, isipokuwa tu wao walikwenda mbali zaidi. Kanu ya'taqiduna annaha afdalu min al-iman bi risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wao walienda mbali zaidi, wakafikia kuona ya kwamba jambo lile wanalolifanya kuimarisha msikiti ule wa Makka al-Kaaba, wakaona jambo hili ndio bora zaidi, hili ndio lina haki zaidi kuliko kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao waliacha imani wakaona bora kuimarisha msikiti. Hapa ndipo walipokosea, kuikataa imani, kumwamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa'atabahumullahu azza wa jalla, hivyo Allah akawakemea, akawajia juu, akiwaambia aj'altum siqayata alhaji wa imarata almasjid alharam, hivi ninyi hichi mnachokifanya mnadhani ni sahihi? Yaani mnajalia, mnafanya jambo la kuimarisha misikiti kwamba afdal, ni bora, mnafanya jambo hili kuwa ni bora zaidi ya kumwamini Mtume Muhammad sallam. Aj'altum siqayata alhaji, hivi mnajalia, mnaonelea jambo la kuimarisha msikiti huu, kuwahudumia watu wake, wa imarati almasjid alharam, kaman amana billahi wal yawmil akhir, eti ni sawa ninyi mnavyofanya na yule ambaye amemwamini Allah na siku ya mwisho, wajahada fi sabilillah, alafu akapigana katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Hivi unadhani ni sahihi? Na hapa tukirudi katika maisha yetu ya kawaida, unaweza ukamkuta Muislamu haendi msikitini kuswali. Muislamu yuko mbali na Uislamu wake, lakini yuko nyuma kabisa, yuko mbele kabisa katika jambo la kuimarisha msikiti. Sadaka anatoa, anafanya mazuri, anajenga misikiti, lakini yeye na mambo ya imani hahusiki nayo. Hapa tunatahadharishwa, wanatahadharishwa watu wa sampuli hii. Usije ukathubutu kudhania ya kwamba hutekelezi ibada, wewe na dini yako uko mbali nayo kabisa, ila ni mwepesi wa kutoa kwamba umemaliza. La, angalia hapa Allah anawasema vibaya hawa waliokuwa wakifanya jambo hili. Aja'altum siqayata alhaji wa imarati almasjidi alharam, hivi ninyi mnajalia jambo la kuimarisha msikiti huu, kuimarisha Masjidil Haram, kaman amana billahi wal yawmil akhir, eti ni sawa na yule mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, wajahada fi sabilillah, na akapigana katika njia ya Allah tabaraka wa taala. La yastawun, hapana, haliwezi kuwa sawa hilo. Watu wa aina hii hawawezi kuwa sawa. Mtu ambaye anatoa, anaimarisha msikiti kwa maana ya kujenga na kujitolea sadaka zake, na yule ambaye anamwamini Allah akafanya matendo yaliyokuwa mazuri, hawawezi kuwa sawa. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Allah hawaongoi siku zote watu madhalim, watu washirikina, watu wanaokataa imani ya kweli kumwamini Allah tabaraka wa taala. Allah hawaongoi watu wa sampuli hii. Kwa hiyo hapa, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, tunapewa tanbihi, tunapewa tahadhari, tuchukue tahadhari, tunatahadharishwa kwamba haya tunayoyasema kuimarisha misikiti yapo ya kujenga, kufanikisha huduma za misikiti, lakini sambamba na hilo kuingia msikitini na kutekeleza ibada na kuhudhuria darsa na mambo mbalimbali kama ambavyo tumetaja katika hutuba ya kwanza.